Mtakatifu Yohane wa Msalaba aliwahi kufundisha kwamba ukimwona tembo amenaswa na utando wa buibui, halafu huyo tembo hawezi kutembea kwa sababu amenaswa na utando wa buibui, huyo tembo hayuko huru. Hebu tufikirie, tembo tunamjua na utando wa buibui tunaujua. Sasa ule utando ukamfunga tembo mguu, akashindwa kutembea. That elephant is not free. Akahuisha ukubwa wa huyu mnyama na udogo wa kile kifungo katika maisha ya dhambi ya mwanadamu. Dhambi ndogo itanifanya nisiweze kumwendea Mungu. Katika hilo somo la kwanza, dhambi ni mbegu iliyopandwa, iliyotupwa. Labda tukisoma katika kizazi cha leo inaweza isitupe maana, na nyakati za miaka 2000 Kristo alipokuwa akitoa mfano huu, namna pia halali na halisi ya kupanda mbegu ndiyo ilikuwa njia, namna ya kupanda mbegu. Kwa hiyo huna uhakika na hii mbegu itadondokea wapi. Tukija miaka 2000 leo, taswira hii ya haya maandiko itabadilika, ingawa si kwa kiwango kile kile, kwa sababu mbegu tutaipanda kwa namna tofauti. Pia na namna ya kuivuna hiyo mbegu itakuwa tofauti. Lakini miaka 2000 na leo 2017, mbegu ile ile iliyopandwa kitaalamu na mbegu ile ile iliyopandwa kwa kutupwa katika shamba lile lile la Mungu, yaani moyo wako, bado mbegu hiyo inaota na magugu. Na ndiyo maana neno la Mungu tunalolipokea linapandwa katika shamba ambalo ni moyo wako. Kwa kuwa moyo ni eneo la hisia, eneo la harara, eneo la agape, lakini pia linaweza likaota chemchemi ya eros. Leo asubuhi tulikuwa tunafundishwa mfano juu ya tofauti kati ya mbege na bia. Mimi wakati mkufunzi anatamka mambo ya mbege na bia, nikajisema huyo amesahau kuna kinywaji kingine kinaitwa togwa. It's even more sweet. Togwa ni tamu zaidi kuliko mbege. Nayo pia inanyweka kwa kuonja hivyo hivyo, haina machungu. Nakumbusha story moja. Mtu mmoja alikasirishwa na binti yake kuleta ujauzito katika familia. Sasa katika yale malalamo na malalamishi, okay, aliyeisababisha, okay, mtoto kutokuwa msikivu na mengine mengi. Lakini mwisho akasema msemo huu. Anafikiri wakati anaonja alifikiri ni togwa. That made me think so much about this kind of drink I rarely see now. Togwa.
Kwa hiyo akasema, nafikiri wakati anaonja alifikiri ni togwa. Katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo anazungumza kitu cha maana sana katika maisha yetu ya ufuasi. Ukinipenda utanifuata. Love and discipleship. Upendo na ufuasi. Na hapa ndipo ilipo siri ya maisha katika wingi, abundant life. Kwa kuwa shetani pia anapenda tuwe na maisha kwa wingi, abundant life in the devil. Let us break now the choice. Abundant life in Christ. Hizi nguvu za maisha tele katika Kristo na maisha tele katika shetani. Uwanja wake wa mapambano ni moyo wako. Ndio shamba moja. Sasa Yesu anamalizia kwa msemo mzuri sana. Aya 26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. God will pay much attention, great respect to you. Sasa wewe ni nani Mungu akuheshimu? Heshima tunashindwa kumpa Mungu. Sasa yeye ni nani atuheshimu sisi? Wakati mkufunzi anafundisha asubuhi, alizungumzia juu ya thamani ya maisha yetu, au kile ambacho tunaweza tukakiona ni kizuri, kinapendeza na ni cha kweli. Beauty, truth and bold. Well, au ukajiona ni mzuri, kumbe ni vumbi. Let us speak, frankly speaking, great examples. Mfano, ukiona hii white horse, hii ngano, halafu Kristo anakuja kuwa hii ngano. Ukimpenda ukamtumikia, atakuheshimu. Ingawa unaweza ukawa ni mavumbi, lakini pia hayo mavumbi yawe na thamani. Basi unaweza ukaharibu hiki kinani kikawa vumbi. That's how our life ends up. Ndiyo maana tunapokufa, tunapouzika au tunapouzika ule mwili, tunasema hii mbegu iwe ya kutukuka, ili vumbi liwe la kutukuka. Bado hatujampenda Mungu vya kutosha. Tunapiga pia kelele, pia wakati mwingine tuko kimya, fine. Lakini hata kama tu mavumbi, Yawe ni mavumbi yenye thamani. Sisi tunaona hata makanikia hapa ni mavumbi yanapitishwa jamani, lakini yana thamani. Ndio maana yamezuiwa bandarini. Huu ni mwaka wa tatu, tunaendelea na mada juu ya maisha tele. Tuwe na maisha tele. Bado moyo haujabadilika tabia, bado moral behavior. Tumekuwa kaboka wa chizi, wadogo zetu na kadhalika. Tuombe upatanisho ili hii sadaka ya misa iweze kutupatanisha. Tumsifu Yesu Kristo.